Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza wiki nyingine tena, tunaanza baada ya kumalizana na ile ya Nigeria, na sasa hivi tupo kwenye mahakama ya ICC kwa sababu majirani zetu tu Kenya walikutana na hili, na sauti unayosikia hapa ni ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
This new ICC, I poses a very grave risk to peace and security, not only in Africa, but to the whole world.
Yes, ambacho utaenjoy kwenye movie hili ni kwamba ndani ya story kuna story nyingine, kwa sababu mahakama ya ICC inahusika na nchi nyingi sana na matukio mengi sana ya uhalifu wa kivita duniani. Iko mjini The Hague, Uholanzi. Picha litakuwa hivyo kwa sababu Marekani sasa hivi na rais mpya Joe Biden, lakini kabla ya hapo Marekani ilitangaza rasmi kuiattack mahakama hii ambayo kwa miaka mingi sana ilikuwa inaaminika imekuja kwa ajili ya haki. Picha linaanza ICC, the International Criminal Court. Razim Tamaduni.
We cannot, we will not stand by as our people are threatened by a kangaroo court. And indeed, I have a message to many close allies around the world. Your people could be next.
Niwaambie tu ndugu Pompeo unayemsikia hapo ni mtu mzito level za USA, na hapo alikuwa anaongea kama serikali ya Marekani akisema mahakama ya ICC ni kangaroo court. Unahisi Joe Biden atabadili chochote?
As our people are threatened by a kangaroo court.
Hiyo kangaroo court ni aina ya mahakama ambazo wauni mnajikusanya mahali, mnajadili ujinga wenu, mnauita sheria, mnaanza kuhukumu watu bila sababu. Kifupi ni mahakama uchwara. Kwa nini ghafla mahakama ya kutetea haki imegeuka uchwara kwa kiranja mkuu wa nidhamu? Hii kauli inatolewa na US Secretary of the State Mike Pompeo ikiwa haina tofauti yoyote na zile walizosema kina Mugabe. Kenya na nchi nyingine nyingi Afrika zilianza mchakato wa kujitoa ICC. True story iko hapa. Maswali ni mengi yatajibiwa. Kilichotokea ni kwamba Marekani miaka yote walichukulia ICC kama dogo ambaye amekuja kuwakalisha madogo wenzake kina Uhuru Kenyatta, Omar al-Bashir wa Sudan, kina Mugabe na wenzao. Ghafla anaona dogo anaanza kumkazia hata yeye. Serikali yote sasa inasema dogo mzushi ashuke jukwani. Kifupi kilichotokea ni msemo wa wahenga, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu je? Hapa stori haipo kwenye mahakama, ila matukio muhimu ndani yanayosababishwa na mahakama yenyewe kuwepo. Mahakama ya ICC imeanza kuchunguza msara wa uhuni uliofanyika Afghanistan na wanadini na wahuni wa Taliban wenyewe, serikali na wahuni wengine ambao Marekani ilikuwa inawasupport. Marekani sio mwanachama wa ICC, lakini haizuii watu wake kudakwa na sasa wanatafutwa wa kudakwa. Hii mahakama ya ICC ilipata umaarufu wakati inawashughulikia wazinguaji wa Afrika, lakini siku hizi imekuwa kama group la WhatsApp la ofisi ambalo bosi ni mnoko, kila mtu anataka kureft. Burundi, South Africa, Gambia washatangaza kuanza mchakato wa kujitoa. Mwanzoni kina mzee Mugabe walidisi wakaonekana wahuni wanataka kudumu White House. 2010 Kenya ilipitisha uamuzi kwamba tunataka kureft.
I urge you, brothers and sisters, to join me in ensuring that the necessary ratifications are in place and the resulting court is fully owned, financed and driven by Africa.
Picha linaendelea.
Kwa lugha rahisi kuijua mahakama ya ICC, hii ni mahakama iliyoanzishwaga kwa sababu ya matukio kama haya. Tuanzie na
Myanmar, country in Asia.
zamani waliita Burma. Rambo kwenye zile movie zake za kivita 2008 aliachia ambayo ameigizia Burma, na alisema lengo lilikuwa kuonyesha uhalisia wa kilichokuwa kinaendelea kwenye nchi hiyo wakati huo. Kwa sasa inaitwa
Myanmar, country in Asia.
ipo kusini mwa Asia na majirani zao ni India, China, Bangladesh, Thailand na kuna nchi nyingine inaitwa Laos. Labda ni mpya kwako, ila ndo hivyo, hakavumi lakini kamo. Kuna kundi au kabila linaitwa Rohingya. Kinachowakosti ni stateless, yani hawana kwao. 2016 na 2017 walifanyiwa tukio baya zaidi ambalo ni la pili kwa maafa Asia tangu vita ya Vietnam. Mamilioni walikacha. Aliyekuwa anaendesha mauaji dhidi ya kabila hilo dogo ni serikali yenyewe. Imagine, serikali inawatafuta, unakimbilia wapi? Jamaa wapo ndani ya nchi ambayo asilimia 80 mpaka 90 ni dini ya Budha, alafu wao ni asilimia 4 tu ni Waislamu. So walifutiwa uraia tangu miaka hiyo, wakatakiwa waishi kama wakimbizi, hakuna kusafiri popote. Ukichuchumaa nchale, ukikaa nchale, Wanatajwa kama jamii isiyopendwa zaidi duniani. Historia yao ni ya siku nyingine, lakini serikali iliingiza jeshi na kuwasaka wanapoishi na kuwaua, na mamilioni wakakimbia. ICC ndo inaingia sasa kwenye michongo kama hii na kuweka sawa, ikiwemo kuwahukumu waliofanya haya. Stories zinanoga zaidi nikikupa picha fupi kuhusu hii mahakama ya uhalifu wa kivita ICC na inavyofanya kazi. Duniani kuna migogoro kibao inaendelea na mara nyingi wahusika ni nchi zenyewe. So wakati migogoro inaendelea kuna watu kibao wanaumiaga. Ikiisha watu wanakausha kama hakijatokea kitu. Wakikamatana wanakamata wale dagaa, kisha papa wakubwa wanaachwa na tatizo linaendelea, na ndicho kilichowakuta ndugu zetu Rohingya. Nchi ikabadilishwa jina, wakapata mama mwenye tuzo ya amani ya Nobel na mambo yakaisha. But shida haijaisha. So mahakama hii ilileta ili iweze kuwafikisha kwa Pilato yoyote bila kujali dagaa au papa.
Picha linaendelea.
Kaskazini mwa Iraq kuna wengine wanaitwa Yazidis, hawapendi nao na akilishanuka kwao, walikuwa wanateswa kinoma na magaidi wa IS. Ukija Darfur Sudan 2003, mauaji ya watu wa nchi moja, lakini Mwarabu dhidi ya Mweusi. Sudan pia kama Marekani sio mwanachama wa ICC, lakini ICC iliendesha kesi na kumtia hatiani Omar al-Bashir, ndo akawa anaishi kama swala, akisafiri tu wanamdaka. Kilichounda hii mahakama ni makubaliano maarufu yanayoitwa Rome Statute ya 1998 na nchi 123 duniani zilisaini, ambao waligoma waliongozwa na USA, Iraq, Libya, China, India, Israel, Yemen na Qatar. Utaratibu ni kwamba ICC haitadili na wahuni wa nchi ambazo wamegoma kusaini endapo watafanya uhuni huo kwao. Lakini endapo wahuni hao wataenda kufanya uhuni kwenye nchi nyingine ambao ni mwanachama wa ICC, basi nchi husika itatakiwa kutoa ushirikiano kwa muhuni huo kupatikana, akijibu uhalifu aliofanya kwa mwanachama wake. Hapa ndipo Marekani ilipojikanyaga kwa sababu Afghanistan ni mwanachama wa ICC na ndipo tukio lilipopigwa. Kama unafuatilia ni kwamba 2001 waliokuwa wanashikilia nchi ni jamaa wa Taliban. Ni baada ya Marekani kuwasaidia kumng'oa Urusi. Nilielezeaga kwenye madini.com kuhusu Osama. Watu wengi tunamfahamu kama Osama bin Laden baada ya tukio la Septemba 11, 2001, lakini kwenye stori yetu uliona jamaa ugomvi wake na Marekani ulianzia pale tu nchi yake Saudi Arabia ilipomkaribisha Marekani kupambana na Iraq. Osama akaanza kukinukisha hadi akafukuzwa Saudi Arabia, akaenda Sudan, na akiwa Sudan akaendelea kukinukisha. Alishalipua balozi za Kenya na Tanzania na walishazamisha boti. Washajaribu kumuua rais wa Misri na matukio kibao, so akaanza kutafutwa. Baadaye Sudan walibano, ikabidi wamwambie mzee baba tafuta geto sehemu nyingine, hapa imeshakuwa jao. Ndo akahamia Afghanistan ambapo waliwakuta wale wahuni wa Taliban wakiwa wanaongoza nchi. So akiwa maeneo fulani ya milimani ndo ilitokea tukio la kulipuliwa yale majengo ya Septemba 11, 2001. Marekani wakawaambia Taliban kwamba oya, tumesikia jamaa aliyetulipua mnaye huko. Taliban wakajibu, jamaa gani mnayemzungumzia hero? Marekani wakasema okay, mnajitoa ufahamu nipe dakika 5 na kuja kama chauma. Ndo Rais Bush akapeleka ubwabwa wa mabomu na bunduki kumsaka Osama bin Laden. Osama anakadiriwa aliua watu 3,000 kwa mlipuko, lakini wiki za mwanzo tu Marekani kuingia Afghanistan walikufa watu 15,000, yani mara tatu ya idadi ya tukio la Osama. 2003 Taliban wakawa washakula dozi ya kutosha na serikali mpya ya Afghanistan ikaundwa. Jeshi la Marekani na Umoja wa Mataifa UN walisaidia kuunda ama kusimamia jeshi la Afghanistan. Kumbuka hao ni watu wapya. Wauni wa Taliban hawakubali yaishe. Wakaingia vichakani na kuungana na vikundi vingine vidogo vya wapiganaji kuanzisha guerrilla war dhidi ya serikali mpya na dhidi ya wanajeshi wa Marekani. Ndipo piga ni kupige zikaendelea. Tangu hapo vifo na milipuko ya mabomu vikawa vingi. Nchi haikutawalika, wauni wanataka kurudi madarakani. Kwa hiyo ICC inawachunguza pia Taliban. Pili, kuna jeshi la Afghanistan ambalo linatajwa kutesa watu kwenye ile kamata kamata ya kuwatafuta Taliban. Kuna watu walipitia shuruba nzito. Mmoja wa watu ndani ya jeshi la Afghanistan ambaye ICC ilipita naye ni General Abu Rashid ambaye alikuja kuwa makamu wa rais wa Afghanistan. Lakini kumbe kikosi kilichokuwa kikiongoza wakati huo wa vita kilifanya mauaji ya kinyama, kuwaua wafungwa wa Taliban na kuwafukia sehemu moja. Wakati anayefanya yote hayo alikuwa anapewa support na jeshi la Marekani. Kuna picha kibao zinaonyesha wanajeshi wa Marekani wakiwa na wapiganaji wa bwana makamu wa rais Abdul, na hapa ndipo Marekani inaingia. Wanajeshi wa Marekani walikuwa wanawaua watu na kuwakata sehemu zao za mwili wakizifanya kombe. Wanapiga watu risasi kisha wanaenda kuitoa akiwa ameshakufa ili kupoteza ushahidi. Kutaka kupata picha halisi ni kwamba haya mambo yanaongelewa kisiasa nje, lakini waliopo eneo la tukio ni wanajeshi, na katikati ya mapambano na vitu wanavyokutana navyo, akili zao kama binadamu usidhani wanaona mambo kama sisi. Mambo yanayofanywa kipindi cha vita hajawahi kuelezewa. Ndio maana wanasema Revolution never been televised. Nikupe mfano wa kisa nilichohadithiwa kuhusu vita ya Kagera na Idi Amin. Kwa nje tunasema tulienda kumpiga nduli na akakimbia. Lakini nilipata stori ya mwanajeshi mstaafu mzee aliyepigana vita ile, anasema kuna sehemu alilazimika kukaa ndani ya maji kwa siku nyingi bila kuvua viatu. Siku alipokuja kuvua viatu, ngozi yote ya chini ya unyao wa mguu ilibaki kwenye kiatu. Imagine uhalisia huu ndio wanaopitia wanajeshi waliopo eneo la vita. Imagine akitokea maandamano ya amani tu, ndani yake unatokea wizi, unahisi kwenye vita ndani yake kuna nini? CIA wanachunguzwa kwa vifo vilivyotokea kwa wale waliokamatwa kuhojiwa. Walikutwa wamekufa kwenye mazingira yasiyoeleweka. So ushahidi wote huo ICC wameupata, na maana yake Marekani inatakiwa kujibu. Wakati wa utawala wa George W. Bush walipitisha mswada wa kuipuza ICC ambao walisema wazi kwamba mtu yoyote ambaye anatokea serikali ya Marekani hatotakiwa kufunguliwa mashtaka yoyote ya uhalifu wa kivita na mahakama ya ICC. Walienda mbali zaidi na kwamba wanaweza kutumia hata nguvu za kijeshi kumwokoa au kumtoa mtu wao yoyote anayeshikiliwa popote na mahakama hiyo kwa niaba ya mahakama hiyo. Hiyo inamaanisha endapo muuni husika atasafiri nje ya Marekani, then ICC ikaiambia hiyo nchi mkamateni, na wakamkamata kweli. USA ina power ya kutumia mamlaka yake yote kumtoa mtu wake popote alipo, asifikishwe mahakamani hapo Uswizi. Funny fact ni kwamba licha ya Marekani kutotaka tag na ICC, lakini wameisaidia mara kibao mahakama hiyo kuwakamata wahuni wengine maeneo mbalimbali duniani. Walishasaidia kumkamata Gaddafi, Bashar al-Assad wa Syria na wengine ambao walitakiwa wajibu mashtaka, lakini yeye anasema msiniambie hivyo mimi. Pointi ya Rais Bush ilikuwa Marekani ni kama polisi wa dunia ambaye anakwenda sehemu nyingi kutafuta amani, na sometimes amani inapatikana kwa mbinde. Anaona ICC itakuwa inaleta kiwingu kwamba tupigane kwa step, wakati vita haina macho.
We are determined to protect the American and allied military and civilian personnel from living in fear of unjust prosecution for actions taken to defend our great nation.
Lakini sababu nyingine ya Marekani kuisakama ICC ni Israeli, mshikaji wake wa kitambo ambaye naye sio mwanachama wa ICC. Ankari Benjamin Netanyahu mnayemsikia akibwabwaja kwamba ICC ni mabwege tu. Kwa nini? Sababu ya mgogoro wake na Palestina. Ukiangalia series ya Fauda utaelewa kinachoendelea Mashariki ya Kati. Israeli inafanya na imeshafanya operations nyingi za kijeshi ambazo zimeua miili, ndoto na historia ya Wapalestina wengi. Na sasa inachunguzwa kwa sababu Palestina ni mwanachama wa ICC na uhuni umefanywa ndani ya nchi mwanachama. So USA na Israeli ni kama ukawa fulani hivi. Mbali na la ICC, mgogoro wa Israeli na Palestina unaingia hapa. Nitauelezea mbeleni. Tumalize kwanza na ICC. Marekani imeshawablock wafanyakazi wengi wa ICC waliopo Marekani. So kazi haziendi na ofisi zote ambazo zinahusika na michongo hiyo zimefungwa. Kuna option kwamba ICC itachunguza kesi endapo nchi husika haina uwezo au haitaki kuchunguza kesi hiyo. So nchi nyingi hutoa majibu kwamba tutachunguza wenyewe. Marekani nayo inasema hivyo hivyo, na wanasema watu kadhaa wameshashtakiwa ndani ya Marekani kwa makosa mbalimbali ya kivita. Anayepitia yote haya ni Dafatu. Jina lake kamili ni Fatou Bensouda, bidada mwanasheria kutoka Gambia anayepambana na mzigo wote huu. Changamoto ya Dafatu na ICC yake ni kwamba hana jeshi wala taasisi yoyote ya kukamata. Anategemea nchi wanachama zitoe ushirikiano wa kukamata muhusika kwa waranti wanayoitoa. Trump akamwambia Dafatu, usiniambie hivyo mimi. Mpaka sasa wameshashtakiwa watu wanne wazito kama Thomas Lubanga aliyekuwa muasisi wa vita ya Kongo akatukikisha watoto vitani. ICC ilimkuta na hatia wakamfunga miaka 14 jela. Jamaa mwingine wa Bosnia na wengineo. So Marekani na Israeli ni wazi wameitosa ICC. Unahisi viongozi wa Afrika wakiitwa kuna mtu ataenda? Marekani na Israeli kuifungia vioo ICC ni stori ndogo sana ukilinganisha na ushosti wao unachofanya Mashariki ya Kati. Ni mgogoro wa vizazi na vizazi, Palestina na Israeli. Lakini Trump alipoingia White House alimuingiza mshauri wake ambaye pia ni mkwe wake Jared Kushner akashughulikie mchongo. Kweli bwana mkwe hakutaka kumwangusha baba mkwe. Kweli akaja na mpango mkakati, kila mtu akiwemo Trump na Israeli waliusifia kwamba watie mchongo. Palestina, Mungu awape nini Makmuga. Palestina waliposikia wakasema ngesa unyaji wakubwa. Huu mgogoro ni wa miaka na maarufu hadi asilimia kubwa wanaoujua, lakini hawaelewi ulianzaje na umefikaje ulipo. Nani ana makosa na nani ni nani? Kabla ya Trump walishapitaga wengi wakashindwa. Nikupe kwa ufupi mgogoro huu hadi tufike kwa Trump na mkwewe na mpango mkakati wa kuiokoa Mashariki ya Kati.
Picha linaendelea.
Palestina na Marekani wameblokiana Insta hadi WhatsApp. Kisa na mkasa ni baada ya Marekani juzi kati kutangaza kuutambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, na kama haitoshi wakahamishia hadi ubalozi Jerusalem. Dunia nzima ikalaani, lakini wapi? So kwa nini Jerusalem ni big deal? Sababu kubwa ni ishu za kiimani, lakini wanaopigana ni wanasiasa na sio waumini. Ndio trick iliyopo kwenye huu mji. Uzuri ni kwamba uwe Muislamu au Mkristo utakuwa unajua kitu kuhusu mji wa Jerusalem. Kiufupi kuhusu Jerusalem ni mji wa kale kinoma na umeshawahi kuharibiwa mara mbili na ukajengwa tena. Stori yake ni ndefu, lakini ilikuja kuishia kwamba ndani ya Jerusalem kuna eneo ambalo lina msikiti, kanisa na hekalu la Wayahudi. Yaani ni mji ambao unashikilia historia muhimu za dini tatu: Ukristo, Uislamu na Uyahudi. Lakini jiji linaitwa Jerusalem kwa sasa ni tofauti kabisa na Jerusalem inayotajwa kwenye maandiko kama Bible na kadhalika. Kwa sasa Jerusalem ya kwenye Bible wanaita mji wa kale, yani Old City, ambapo upo pembeni mwa Jerusalem halisi ya sasa inayodamshi. Ni kama da tunavyosema posta ya zamani na posta mpya. Hilo eneo lipo mashariki mwa Jerusalem ya sasa. Ukifika huko wanaita Temple Mount, ambapo tukianza na Wakristo hilo eneo linashikilia sehemu mbili muhimu sana. Kalivari ambapo tunaamini Yesu alisulubiwa, pamoja na pango linalosemekana alizikwa na kufufuka. Kwa Wayahudi au dini ya Yuda wanaona hilo ni eneo muhimu kinoma kwa sababu kuna Western Wall ambapo ni eneo maalum walilokuwa wanapokea baraka za Mungu miaka na miaka. So huwa wanaabudu hapo. Kwa Waislamu katika eneo hilo hilo la Temple Mount kuna msikiti mkubwa unaitwa Al-Aqsa. Wenyewe ndio umekaa on top mlimani, kwa Waarabu wanaita Haram al-Sharif. Hii inatajwa ni eneo la tatu muhimu kwa Waislamu baada ya miji ya Maka na Madina iliyopo Saudi Arabia ya sasa. Waislamu wanaamini hapa ndipo Mtume Muhammad alikuja akitokea Maka kabla ya kurudi zake kwa Mola. Waislamu wanaita safari ya usiku, the night journey. So ni eneo muhimu kiasi hicho kwa dini kubwa tatu duniani. Miaka yote Israeli na Palestina kila mmoja anasema Jerusalem ni ya kwake. Hivi kwanza Israeli ilifikaje fikaje pale mpaka inapigana na Palestina?
Picha linaendelea.
Hayo sasa ni maswali yanayonilazimisha nikurudishe kwenye Bible wakati mimi mwenyewe mgeni maeneo yale. Olo inolo nitakuchanganya nikienda kwenye maandiko. Kiufupi, Israeli ilianza hivi. Mfano wewe ndo ndugu Palestina, umezaliwa kwenye nyumba yenu maeneo ya Buza madukani. Nyumba yenu ina vyumba vitatu na sebule, na kwa nje kuna nyumba ya houseboy. Hilo eneo baba aliachiwa na babu, na wewe ukaachiwa na baba yako, na wewe una watoto unatarajia kuwaachia. Siku moja from nowhere, Mei 14, 1948, unaikumbuka kama jana tu, wanakuja jamaa unaowafahamu kwa jina moja la USA na UK, wakiwa na makaratasi pamoja na wauni kadhaa. Wewe kama mwenye nyumba ndugu Palestina ukahoji wageni wako, jamani, kunani tena shazi lote hii na makaratasi saa hizi? Na wao wakajibu, huu mguu ni wako, tumekuja na wajamaa wataishi kwenye ile nyumba ya houseboy. Unaanza kuuliza kivipi, nani, wapi? Hujakaa vizuri, washaingia na kuanza kuishi wakisema babu yao zamani za kale ndo alikuwaga anaishi hapo, kwa hiyo kaa kwa kutulia au rambwe mitama. Ndicho kilichotokea kwa Israeli kuhamishiwa pale Mei 14, 1948. So bwana Palestina na ndugu zake majirani wa Kiarabu wakaona sio kweli mwanetu aletewa uhuni. Wakajipanga usiku mmoja kuwavamia wale wahuni walioletwa. Unawakamata wote, unapiga rungu ya kichwa, wote wanazima na kazi imeisha. So wakajipanga, ndo ikazaliwa vita maarufu inayoitwa Six Days War. Ilikuwa vita fupi lakini iliyobadilisha kila kitu kwenye historia tunayoiona leo. Baada ya uvamizi huo, mliodhani mtawala rungu za kichwa wakawa wamejiandaa na shoka. Kikanuka ndani ya siku 6 wale majirani wakashindwa wakakimbia, na wewe ndugu Palestina ukajikuta umerundikwa kwenye chumba kimoja kinaitwa West Bank na hautoruhusiwa kutoka chumbani kwenda popote. Bahati nzuri kwenye yale mapigano kuna shemeji yako ambaye alikuwa amejenga nyumba karibu na kwenu, lakini nje ya fence panaitwa ukanda wa Gaza. Pale pia mkapewa kuwe kwenu, lakini eneo lote lingine watatawala wale wageni. Hayo ndiyo maelezo marahisi naweza kukupa kuhusu ilivyokuwa ukanda wa Gaza. Wengi tunausikia sifa zake kwamba ni mahali hatari. Yes, ni kwa sababu ni kaeneo ambako ni Palestina ya pembeni baharini. So tangu Six Days War, Israeli ambao waliletwa kama wageni na kupewa kaeneo kadogo, walijiongezea eneo mara tatu zaidi, ikiwemo mji mtakatifu wa Jerusalem. Baada ya ile vita ambayo mataifa ya Kiarabu yalipanga kulifuta hilo taifa la Kiyahudi, Israeli iligoma kurudisha eneo lolote lile.
So tuongee yote, lakini sio kurudisha eneo lolote. Changamoto moja ni kwamba Israeli sio taifa la watu kwa maana ya uraia, ila wamebondi kwa kabila na dini. So Umoja wa Mataifa ikabidi uangalie unyeti wa mji wa Jerusalem kwa dini nyingine, wakaona bora ubaki kama mji neutral ambao sio Palestina wala Israeli, lakini technically wanaoulinda ni Israeli. Miaka yote ilisalia hivyo hadi Trump na mkwewe walivyofanya ya kwao juzi. Kwenye sheria za kimataifa na kinachotambuliwa rasmi ni kwamba Jerusalem sio mji wa Israeli ya sasa, lakini wameshakufa viongozi na watu wengi sana juu ya huu mgogoro. Kitu ambacho ni breaking news ni kwamba Israeli haijawahi kamwe kukubali masharti yoyote ya Palestina kuhusu ardhi. Huo ukanda wa Gaza ndo sehemu wa Palestina waliopinda wanaanzishaga vurugu, maana ni baharini. Eneo kubwa wanaloishi wa Palestina wengi ni West Bank, ambalo lote limezungushiwa na Israeli na ukuta mrefu na ulinzi wa masaa yote. Ukitaka kujua maisha yanavyoendelea, angalia series ya Fauda, ndo inaelezea visa kati ya zile jamii. So Palestina ni mtu aliyeporwa nyumba na eneo lake na kwa sasa anaishi chumba kimoja. Hali ya maisha ni ngumu kwa sababu nchi haijawahi kutulia na mabomu yanatua kila siku. Alafu yule jamaa aliyekujaga na hawa jamaa wahuni kwa sasa amekuja na mpango wake kabambe wa kukusaidia. Ni mpango gani huo? Ndo ule ambao nilikwambia wa Trump na mkwewe ambao Israeli wameukubali. Mkwe wa Trump amekuja na mkitabu wenye kurasa za kushato kama 181 hivi zenye maelezo rukuki. Wameupa jina Peace to Prosperity, yani ndani yake kuna dola bilioni 50 kwa ajili ya miundombinu. Wanasema tayari wameshapata washirika watakaotoa pesa hizo kwa ajili ya kujenga Palestina mpya. Inakadiriwa itapunguza umaskini uliopo Palestina kwa hadi 50%. Ina sound kama big deal, sio? Palestina anasema msiniambie hivyo mimi. Kwanza, mkataba wenyewe hakushirikishwa, na pili, sheria za kimataifa zinaeleza kwamba Israeli inatakiwa kuacha kujenga nyumba kwenye maeneo iliyochukuaga. Ukumbuke wanaopigana ni wanajeshi na wanasiasa, lakini kwa wananchi kilichotokea ni kwamba mlisikia mabomu yanalia, mkakimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kujificha. Baadaye mnaambiwa bakini huko huko milele. So wananchi wanasubiri serikali zimalizane warudi kwao. Kuna waliofariki hawajarudi, na taratibu kizazi kinazidi kukua. Wakosoaji wanasema kuikubalia Israeli kwamba hayo maeneo ni yake ni kama kumpa tuzo mhalifu. Kwenye dili ya Trump na mkwewe inasema Jerusalem mpya itabaki Israeli na Palestina watapewa sehemu ya East Jerusalem, yani Jerusalem ya kwenye Bible. Lakini sicho wa Palestina wanachotaka. Huo mkataba pia unaeleza kwamba no right of return, kwamba wale waliokimbia vita wataambiwa jamani, vita imeisha, lakini mliopo ndipo mnapotakiwa kuwepo, hakuna kurudi nyumbani. So endapo Wapalestina watakubali, ina maana kutakuwa na sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni eneo la West Bank ambalo litaunganishwa kwa mahandaki kibao ya jeshi la Israeli, pembeni ukuta mrefu, na kuna ile la kuitwa ukanda wa Gaza ambao wanaishi zaidi ya Wapalestina milioni 2, umbali wa kilomita 50 hadi West Bank. So kwenye zile hela zilizotajwa kwenye mpango mkakati wa mkwe wa Trump, moja kati ya kazi yake ni kujenga barabara ya chini ya ardhi ya kilomita 50 kuunganisha maeneo hayo mawili. Palestina wamewaambia muogopeni Mungu nyie kidera. Kwa miaka yote Israeli ndio ukatisha mazungumzo kwa sababu huwa wanakataa makubaliano fulani, lakini this time wao wanakuja na mpango mkakati. Why? Watu wengi wanasema ilikuwa karata dume kwa sababu anaelekea kwenye uchaguzi mkuu na wananchi wameandaa vichinjio. Upande wa pili, Benjamin Netanyahu alikuwa anakabiliwa na msara wa rushwa, so wakawa wanapush huo mchongo kihivyo. Je, Palestina inafaa kukubali hii deal? Jibu rahisi ni hapana, lakini breaking news ni kwamba yale mataifa ya Uarabuni ambayo yalikuwa mtetezi wa Palestina, baadhi yao miaka imeenda, watu wamebadilika na yameanza kuside na Israeli na Marekani. Mengine yameshatambua Israeli kama nchi rasmi. Licha ya Israeli kukatazwa na Umoja wa Mataifa, lakini ni zaidi ya miaka 50 sasa wapo kwenye eneo lisilo lao na maisha yanaendelea kibabe. Je, ipi bora, kusuka au kunyoa? Mgogoro wa Israeli na Palestina hauwezi ukauelezea ukaisha wote. Endelea kufuatilia madini.com. Kila stori za dunia huwa zinakutana, so ukijua moja inakuwa rahisi kuunganisha na ya pili. Asante kwa kusikiza show. Mimi ni Razi Mtamaduni kwenye Instagram razi_mtamaduni.